Upande wa left back anaingia Valentin Nouma kuweza kucompete na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amedumu takriban kwa misimu isiyopungua 5. Ujio wake unakuja kumpa nini au kitu gani ambacho Shabalala sasa hivi atakifikiria zaidi kwa ujio wa challenge hii?
Kwa ujumla mimi naamini Shabalala naye atakuwa amechekelea kifootball. Shabalala ndo mchezaji naamini ametumika sana kuliko wachezaji wote Simba Sports. Yaani katumika sana kwa age yake, anachezea experience na ile utu uzima, lakini ana uwezo wa kucompete na hao wa vijana. Aliyekuja ni kwamba yeye kuchota ufundi na kuamini kwamba Zimbwe aamini kwamba anayemwachia namba basi yeye yuko sawa sawa, yaani kwamba siachi namba yangu kwa mtu wa mashaka, ninayemwachia yuko kama mimi au amenizidi, kwamba yeye nakukubali. Kwa age yake ni rahisi kukubali kwa sababu ni iko wazi. Na ukizungumzia majina mengi ya Yanga waliosajili ni majina ambayo tunayajua, especially Chama, Prince Dube. Ukiwataja hawa watu kwa majina au kwa matamshi ni timu bora sana ukiisema, lakini mimi nataka nisisitize, haijalishi, kupata muunganiko ndo kitu kikubwa kuliko chochote. Chama kupoa, Chama kutengeneza nafasi ni kitu kimoja, Chama kuperform ndo muhimu. Aziz Ki kuperform hapo, ukiwarudisha wa kwangu mimi kuanzia zoni ya kwanza hadi ya mwisho, hawa walioingia watahitaji kufanya zaidi ili waaminishe au wajiaminishe wao kwamba tunafaa kucheza ndani ya Simba Sports. Naamini tutaona battle kubwa tofauti na ambavyo mnavyotegemea, kwa sababu mechi hii itakuwa ni ya kiufundi, itaamua ni mwalimu ni mbinu gani atumie ili mradi kushinda mechi, na sio kusema nina mchezaji wa design gani ambaye anaweza akaniamulia mechi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Wachezaji hawawezi kuwa 100% kusema mimi hapa ndo nitaibeba mechi wakati mmezunguka zaidi ya watu 11. Kwamba timu jinsi inavyotengeneza structure yake ya uchezaji na kuweza kufikia lengo ya kile ambacho kinataka kukivuna. Sisi tuna mastreka wapi ambao tumesajili na bado tuna Fredi. Alionyesha kwamba anafunga. Tuna uhakika Fredi atafunga kwa sababu alituonyesha. Hao wengine watafunga kwa sababu walionekana wanafaa kuja kucheza ndani ya Simba, na ndio maana kwamba itakuwa ni game ya kiufundi, itaamuliwa katikati ya uwanja. Game ya Simba na Yanga itaamuliwa katikati ya uwanja, sio wide areas. Ile pale katikati ya kiwanja ndio inaamua mechi, kwa sababu watu wengi wana ufundi katikati ya uwanja,
Ndipo ufundi unapoonyeshwa.
na ndio maana magoli mengi wanafunga viungo, hawafungi mastriker. Mechi ikiamuliwa katikati ya uwanja, wide areas wanabana, wanaingia ndani. Na ndio maana unakuta katika hizi timu mbili, timu yenye natural winger ni Young, ni Simba peke yake. Yule mwenye winga halisi ni Simba peke yake. Kwa sababu sasa hivi hatuna mpira wa kusema kimbilia pembeni ukamwage cross. Inahitajika ma fullback type ya kina Shabalala, type ya kina Nouma, ambao wana uwezo wa kuenda juu wakasaidia mashambulizi. Sisi watu wao tunao, tuna Israeli Patrick Mwenda ana uwezo wa kupandisha na akashambulia vizuri. Kwamba tuna kila sababu ya kusema kwamba sisi mechi ya Simba na Yanga itaamua katikati ya uwanja. Pembeni hakuna matatizo, na hicho kitu sio cha uongo. Simba imeshika nafasi ya tatu, imeruhusu magoli mangapi? Simba imeshika nafasi ya tatu, imefunga magoli mangapi? Simba imezidiwa katikati ya kiwanja, sio kwenye kuruhusu magoli. Sisi shida yetu ilikuwa kwenye kufunga magoli na kukaa na mpira katikati. Tulikosa zile penetration pass ambazo nani ambaye anaweza akapiga penetrate zikapita, nani ambaye anaweza akawa anakimbia katika zoni ya mwisho, nani ambaye anakaa katika position sahihi apate mpira. Na ukiangalia Simba ndio ilikuwa timu ambayo inaweza kutengeneza magoli zaidi ya 7. Lakini hicho kitu kilikufa. Sio kama Chama alikuwa yupo, alikuwemo, lakini nafasi pia zilikuwa zinafanyaje? Zinakosekana, au nafasi zilikuwa zinatengenezwa zaidi ila mfungaji akawa hakuna. Kwa hiyo maana yake Simba Sports ilikuwa mbovu katikati ya kiwanja, kuunganisha baina ya mbele ya striker na midfield ndio ubovu wake. Kama tunapata kiunganishi kizuri ambacho katikati ya kiwanja na juu kwa mastriker, basi Simba haina matatizo.
Tuna uwezo wa kuconnect vizuri na tukapata matokeo. Hii katikati ya kiwanja baina ya strikers na midfield zake, connection ikiunganika, Simba bora. Sisi tunakwama katikati ya kiwanja tu basi,
ambapo naamini katika usajili uliofanyika
ni uko sahihi 100%. Naamini kwa huu usajili uliokuwepo ambayo ni sahihi, ni sehemu ambayo inaweza, ukiangalia kila mchezaji wa usajili ana uwezo wa kucheza position zaidi ya moja. Kwa wachezaji waliosajiliwa wale wanne wa juu, acha center half na full back, wana uwezo wa kucheza position zaidi ya moja, ambao una uwezo ukamtumia kama winga, unaweza ukamtumia kama stand striker, unaweza ukamtumia kama namba 10, unaweza ukamtumia kama namba 8. Kwamba hii ni kitu bora kuamini kwamba kitu kinachoenda kutokea kwa sasa ni ambacho ni ushindani na sio ushiriki. Cause tumefungwa 5-2, tukaja tukafungwa 2-1. Ukiangalia game ya kwanza tulofungwa 5 na ukiangalia game ya pili kuna changing. Unaona hata jinsi tulivyokuwa tunashambulia, tulivyokuwa tunacheza, discipline ilipatikana. Kwamba tunaamini kwamba tukienda vibaya tungepigwa nyingi zaidi. Kwamba udhaifu tayari ulishaanza kuuona. Na ndio maana tumeanza kusolve kile ambacho kilikuwa kinatukwamisha sisi, na usajili umekuwa bora zaidi.
Mimi nikushukuru sana.